Kwa sasa huduma ya ugonjwa wa kisukari mkoani Geita ni dawa bure, lakini vipimo ni vya kulipia. Ugonjwa wa kisukari ni maradhi yasiyoambukiza na wengi hujikuta na kisukari kutokana na kutokuwa na mazoea ya kupima afya zao.
Ni vipimo, wapimwe kisukari tu bure, vipimo kama vya malaria, kwa sababu mgonjwa wa kisukari anapokuja anatakiwa kupimwa vipimo vingi, kwa sababu madhara yatokanayo na sukari ni mengi katika mwili wa mgonjwa wa kisukari. Kwa mfano, figo zinapata shida, macho yanapata shida, mfumo wa utambuzi nerves zinapata shida. Kwa hiyo sasa walipoanza kutozwa pesa, wagonjwa wengine tukaanza kuwapoteza kwa maana kwamba wakawa hawaji kliniki. Kwa hiyo hata kliniki yetu sasa hivi ile attendance kama ya kipindi kile imeanza kufanyaje? Imeanza kushuka.
Asilimia 9.1 wa Tanzania wanaugua ugonjwa wa kisukari. Hali hii inachangiwa na unywaji wa pombe, uvutaji sigara na ulaji wa vyakula usiofaa. Maradhi makubwa ni ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu ndio yanawatesa wakazi wengi wa hapa.
Kwa hiyo magonjwa kama haya yameonekana sasa hivi ndiyo magonjwa ambayo yanaua kwa haraka, na dalili zake sio dalili zinazozionyesha waziwazi. Kwa hiyo mtu anakuja hospitali hajui chochote, unakuja kupima pressure iko karibu 200.
Kliniki za kisukari zimeundwa kusaidia watu walio katika hatari ya kupata kisukari, lakini wengi hawahudhurii kliniki.
Tuna wagonjwa karibu 200 sasa, ila ni wa matatizo mbalimbali, wakiwemo wa moyo, wakiwemo wa pressure, wakiwemo wa sukari. Na inavyoonekana kila tukipima kwenye wagonjwa 100 tunapata wa moyo, yani wa pressure wanakuwa ni wengi zaidi.
Kila mara serikali inafanya upimaji wa afya ya magonjwa haya na wananchi wengi wanajitokeza, lakini hawana kawaida kufanya hivyo katika siku zao za kawaida.
Hii idara ya afya ingejitahidi kutembea sehemu mbalimbali, hata vijijini wapi, kuhamasisha watu waingie katika kujua afya zao.
Ni tatizo, huwezi ukakimbilia kwa imani ya kurogwa na wakati huo hujui kama kweli umerogwa. Hebu jaribu kwanza ukapimwa. Ukishapimwa ndo utapata majibu. Ukishapata majibu basi endelea na matibabu.
Akifungua kampeni ya upimaji yanayofanyika chini ya chama cha magonjwa yasiyoambukiza, afisa tawala wilaya ya Geita Saashisha Mafuwe amewataka wananchi wahamasishane ili watumie nafasi hiyo kujua afya na wakigundulika na magonjwa waanze matibabu.
Kwa malengo ambayo yalikuwa yamepangwa leo, angalau kuanzia kwa wananchi 200 bado hatujafika. Kwa hiyo tumehamasisha wananchi ambao wamefika hapa wajaribu kuhamasisha wananchi wengine waje wapime afya zao ili kujua magonjwa yale ambayo sio ambukizi.